Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Nitoe tu shukrani za dhati sana kwa wazee wetu ambao wameguswa na vipindi ambavyo tumevitoa siku ya jana, na wamesema kwamba kijana wetu, ngoja kidogo tupatie support hivi kwamba uelewe historia nzima. Kwa hiyo nina imani kwamba kupitia kipindi cha leo, kijana mwenzangu ambao upo pale unasikiliza Red Pro Media, utaelimika na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nchini Congo, kwa sababu kuna mauaji, kuna vita ambayo inaendelea, na saizi M23 wameshateka mji wa Goma na lengo lao wanataka waende Bukavu. Baada ya pale wanataka pia wateke maeneo ya Kivu, alafu ndo waende Kinshasa, kama vile jinsi ya huyu Cornel amezungumza. Kwa hiyo kwenye simu naye Brother Prosper, kwenye simu hapa ni naye Brother Prosper, na tunataka kidogo tuanze kwa mazungumzo. Brother, karibu sana kwenye kipindi na tunashukuru sana kwa kutupatia muda wako.
Asante sana, ni mimi wa kutoa shukrani kwa jitihada unazozifanya ili kusaidia kuelimisha watu wetu kuhusu eneo letu la Grand Lac, kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi. Hongera sana kwa kazi unayoifanya.
Hivi brother, mnaruhusu kweli watu tunauawa kweli na ninyi mnaona eh? Tatizo nini mpaka wazee wetu mnaacha Kongo tunapigwa hivi na tunaona? Nguvu kweli hatuna?
Ni kweli kwamba pole sana kwa kuona jinsi tumeshapoteza watu wengi, lakini nategemea ya kwamba sio kusema kwamba ni wazee ambao wanaacha, watu wetu wanaendelea kuteseka kiasi hicho, ila ni siasa mbovu ambayo tumeletewa ambayo inasababisha tuweze kujikuta katika hali hii.
Yes.
Yule ambaye analeta vita hii alijitayarisha kwa muda mrefu na akaandaliwa sapoti kwa muda mrefu. Sasa sisi tukaja kushitukizwa na hii vita, na ndio maana kwa njia moja au nyingine inaonekana ya kwamba tumeachilia hii vita kuendelea, lakini huo sio ukweli.
Okay. Tunaanza historia ya, kuna vitu ambavyo tunataka kuvigusia. Malalamiko ya M23 ni kwamba hawatambuliki na serikali ya Kongo, wanataka watambulike na wanadai uongozi ni mbovu zaidi, ndio kwa maana wanataka wahakikishe kwamba uongozi umetoka. Lakini wanachokifanya kwa sasa hivi kinafanana kile kile ambacho pia Kabila Mzee alichokifanya miaka kadhaa iliyopita, kwa kwenda nateka, kwenda nateka, kwenda nateka, mwisho siku akaenda akachukua nchi ya Kongo. Huyu tuanze kwanza, huyu Corneille huyu ndo Corneille nani huyu ambaye ndo huyu jamaa ambaye Corneille Nangaa.
Corneille Nangaa,
Niliangalia video yake, yeye alihusika kwa ajili ya ndo alimtangaza Tshisekedi kwamba na nini ni raisi. Lakini leo hii amejiunga na M23 au yupo pamoja na M23 kwa ajili ya kupigania nchi. Huyu Corneille ni nani huyu? Ana nguvu gani katika nchi ya Kongo?
asante sana Red Pro Media. Ni kweli kwamba nitaanza kwa kuweza kumtambulisha huyu bwana Corneille Nangaa.
Yes.
Huyu Corneille Nangaa alijitokeza kwa safari ya kwanza mwaka wa 2015 akichaguliwa, akiletewa Wakongomani kwamba ni yeye atakuwa akiwa rais wa chama cha kusimamia uchaguzi. Na wakati huo watu wengi alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwenye baadhi ya mashirika mbalimbali, mashirika ya kiraia, shirika la kanisa Katoliki pamoja na mambo mengine ya vyama vingine vya kidini.
Aha. Aha.
Lakini kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ilikuwa ni plani ambayo walikuwa wamepanga, na unajua serikali ikiamua kumtia mtu wake, hata wewe nani, huwezi kupingana na serikali kutomtia huyo mtu, kwa sababu alikuja kwa jina la chama cha makanisa ya Kiprotestanti au ma confession religieuse ya Kiprotestanti.
Okay.
Ni wale ambao waliweza kumleta kama mtu wao ambaye atasimamia uchaguzi. Na kipindi kile ilipata upinzani mkubwa sana hata kutoka kwenye chama cha Katoliki na hawakumkubali, na mpaka sasa chama cha Katoliki hawakukuwa na kubali huyu jamaa. Basi kwa hiyo ndio pale tuliweza kupewa huyo bwana kusimamia uchaguzi wakati huo, na uchaguzi huo ambao aliweza kusimamia, na ni yeye ambaye aliweza kuja kututambulishia rais tunaye kwa sasa Felix Tshisekedi, ya kwamba ni yeye ambaye aliyeweza kushinda uchaguzi huo. Sasa kitu ambacho kinatuma mimi kwa upande wangu nishindwe kumuelewa, nikiwa miongoni mwa Wakongomani wengi ambao wanashindwa kumuelewa huyu jamaa, ni mwaka 2018 alikuja akatuambia ni yeye ambaye aliweza kushinda uchaguzi na ni yeye rais wa Kongo.
Yes. Yes.
Lakini baada ya huyu rais
Yaani alisema kwamba eti ni Tshisekedi ndio alishinda uchaguzi.
ndiye alishinda uchaguzi na akachagua na akasaini kwenye certificate ya urais ya Tshisekedi ya mwaka 2018, ni yeye aliweza kuna sahihi yake kukubali kwamba Tshisekedi ndiye ambaye ameshinda uchaguzi. Sasa leo inachanganya kuona vile ambavyo anafanya, lakini kuna sababu, ukipenda nitaweza kuzungumzia.
Naam, sababu ni ipi?
Huyu jamaa wakati alikuwa anasimamia hiyo nani uongozi wa tume ya uchaguzi, alikuwa ni tajiri, alikuwa na hoteli, ana vitu mbalimbali kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile alikuwa ni tajiri na alikuwa vile vile na miliki maeneo ya kuchimbia migodi, maeneo ya kuchimba dhahabu na minerals mengine.
Yes. Oh, kwa hiyo ni tajiri kabisa huyu jamaa. Yes.
Basi kipindi ambacho rais aliyemtangaza alianza kuongoza, alikuja kupata malalamiko kutoka watu kwamba hayo maeneo ambayo migodi ya huyu jamaa inapatikana aliweza kuyapata katika njia ambayo sio nzuri, kwa kusapotiwa na uongozi ambao ulikuwepo zamani. Kwa hiyo wenye hayo maeneo wanayahitaji, na vile vile serikali iliyopo ilikuwa tayari imepana mkataba na wa madini kwa uchimbaji wa madini na kampuni nyingine. Kwa hiyo hapo ndio vurugu ilianzishwa na ikaonekana kwamba migodi yake iliweza kunyang'anyiwa, na migodi yake iliweza kunyang'anyiwa, ndio mahali ambapo aliweza kukasirika na kuwa muhasi ili kuanza kupambana na serikali iliyopo sasa madarakani.
Oh, kwa hiyo ni hasira ya vitu vyake ambavyo alinyang'anywa licha kuwa alikuwa kuvipata kwa njia ambayo ni halali.
Kweli kabisa, hiyo ndiyo kile ambacho tunajua na kinaweza kikakufanyiziwa utafiti na ushahidi upo wazi kabisa. Hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo iliweza kumfanya. Sasa yule ambaye anavamia nchi yetu anajaribu kutafuta watu ambao wana majina na watu ambao wameonekana kwamba wameonewa, ili kuweza kuwatumia kwa kuweza kujustify au kutetea sababu ya vurugu ambazo wanaleta kati ya nchi yetu. Na ndio maana yeye alikuja kuonekana kwamba ni mtu mzuri, ni pion nzuri, ni mtu ambaye anafaa kuweza kujiunga nao ili kujaribu kuthibitisha uhalali wa hichi kitu ambacho wanakifanya leo.
Okay. Vita hii imeleta ukabila mwingi sana. Imeleta chuki mbele ya watu. Kuna watu ambao mpaka saizi tunao ndani ya Kongo, wamoja wanawatambua kwamba ni Wakongomani ambao wana asili ya Rwanda, lakini wengine pia wanaendelea kuwatambua mpaka leo kwamba ni Wanyarwanda na wataki kuwatambua kabisa kwamba ni Wakongomani. Na wale ndo wapo kwenye mstari wa mbele huku wakiwa wametunga hii kundi, wakiwa wameunda hii kundi ya M23. Na inakuja kwamba malalamiko kwamba Rwanda inaisupport M23 kwa ajili ya kuipiga Kongo. Kwa hiyo tafsiri ya moja kwa moja ya wengi wanaona kwamba ni Rwanda tu ndio inapiga Kongo. Hakuna cha kusema kwamba eti kuna cha Mkongomani pale na kuna cha Mnyarwanda. Je, una majibu ya moja kwa moja au ni vizuri tungeanza kabisa story ya mwanzo kabisa hivi kwamba tuangalie tumefikiaje hapa?
Okay, nitajibu kwanza, alafu ili jibu pia tutakuja kulikamilisha baada ya historia.
Okay.
Jibu la moja kwa moja ni kusema kwamba Kongo ina watu ambao wana asili ya Kinilotiki. Nikitaka kumaanisha nini? Wakati mipaka ya nchi yetu iliweza kukatwa, kuna maeneo ambayo iliweza kujikuta kuna baadhi ya watu ambao wako na asili ya Kinilotiki ambao wako kwenye maeneo hayo.
Yes.
Nikitafuta kuzungumzia eneo la Nord Kivu. Eneo la Nord Kivu kuna eneo linaitwa Bwisha.
Bwisha. Aha.
Kule Bwisha kuna watu ambao wana muonekano kama wa Kinyarwanda, lakini wale watu sio Wanyarwanda. Wale watu ni Wakongomani na wanaishi huko miaka na miaka.
Okay.
Hii ndiyo sababu wanamwami hilo eneo na lugha ambayo wanaizungumza, hata kama lafuzi yake ni sawa na ya Kinyarwanda, lakini wana accent. Ni kama jinsi unavyomkuta mtu anayezungumza Kiingereza cha Marekani na Kiingereza cha Uingereza au Kiswahili cha Kongo na Kiswahili cha Burundi na Kiswahili cha Tanzania.
Yes. Ni vitu ni Viswahili lakini viko tofauti.
Vyote ni Viswahili, lakini ndani yake kuna baadhi ya maneno ambayo hayaeleweki. Ndio jinsi wale watu walivyo, na muonekano wao ni umoja, kwa sababu kumbukeni kwamba ndugu zangu wa Afrika, Afrika ilikuwa moja.
Yes.
Haya mambo ya mipaka ni wazungu walituletea. Kwa hiyo ndiyo maana hivi vitu tunapaswa kuwa na viingia ndani tukiwa tunajua kile tunachozungumza, sio kuzungumza vitu tu kwa sababu ya kutafuta kuridhisha au kufurahisha baadhi ya watu fulani.
Okay.
Hapana, kwamba namba one, mimi si mbaguzi, unaona, lakini na historia ya nchi yangu ya Kongo mimi naijua, na ndio maana sina hofu yoyote ile ya kuweza kuzungumzia kuhusu hichi kitu. Sasa shida inatokea ni hao wavamizi ambao wanakuja kutaka kutengeneza historia nyingine ambayo haipo mpya kwa sababu ya masilahi yao. Wanatumikisha hao watu wa hayo maeneo ambao wana muonekano kama wao ili kujustify kusema kwamba hao watu wanaonea, na wanakuja kuwadanganya hawa watu wakawaambia vitu ambavyo ni uongo, wao wakiwa na ajenda yao. Na kweli hawa ndugu zetu waliweza kujikuta wameingia kwenye huo mtego, lakini wengi wao sasa hivi wameshakuelewa kwamba no, kwa sababu tukirudi nyuma kidogo, hii mambo ya migogoro yote, mgogoro wa kwanza wa ukabila ya hao watu ilianza ni 1981, lakini ilikuja kuonekana waziwazi hapa kwenye vita ya 1993 Burundi, 1994 na Congo 1996. Tukijiuliza kwa nini hizi hali hazikuwepo huko kuma 1960, 50, 70, 40, kwa sababu watu tulikuwa tunaishi na amani, tulikuwa tunaishi vizuri na tulikuwa tunaishi kulingana na ukweli ambao tunaujua, ambao ndio ukweli ambao unaweza kurudisha nyuma hata Kongo kabla haijakuwa Kongo.
Kwa nini uraia wa watu ndo nazungumzia hao ambao wanaongea Kinyarwanda ambacho ndo kama vile unavyosema ni tofauti na Kinyarwanda, yani Kinyarwanda cha Rwanda. Kwa nini hao watu imekuwa ngumu sana, wamekuwa na mgogoro na nchi ya Kongo kutambulika uraia wao? Kwa nini uraia wao umekuwa na maswali maswali mengi sana?
Okay, hilo linanituma sasa niweze kwenda kwenye historia ya jinsi nchi zilikuwa zinagawanyika wakati wazungu waliamua kuanza kugawanya nchi.
Okay. Naam.
Nchi zilikuwa zinagawanyika kulingana na kingdom au ufalme ambao ulikuwa unamiliki hilo eneo.
Yes.
Unaona, ule ufalme, na hakuwezi kuwa ufalme bila udongo.
Yes.
Yaani ule ufalme ulikuwa na udongo, na wao walitembea kwenye mipaka ya huo ufalme ili kuweza kugawanya hizi nchi zetu za Afrika. Ndio maana kila ufalme ulikuwa na udongo, na ule udongo ulikuwa na makabila ambayo yalikuwa pale. Sasa mimi hili linanikujia nzito, ndio maana na mimi ningetaka nijibiwe.
Yes.
Kwa sababu gani ningetaka nijibiwe?
Naam.
Nikija kwenye maeneo yetu ya kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa zaidi kwenye province ya Kivu. Pale kwenye province ya Kivu tuna hawa ndugu zetu ambao wanajiita kwamba ni Wanyamulenge. Niko na swali ningelitaka kujua. Sasa hivi kwenye social media imesambaa sana wakidai kwamba wamekuja tangu 1800, tangu 1800. Sasa ningetaka nipate jina la mwami wao wa kwanza huko kwenye 1800. Kwa sababu mimi nilikuwa sehemu ya watu ambao wanatoka kwenye ile eneo. Najua sasa hivi tulikuwa na Mwami Lenge Premier, ndio ambaye tunajua ya kwamba aliweza kuzungumza na Roi Baudouin, mtawala wa Kongo zamani, Kongo haijakuwa Kongo. Unaona, 1957, 1958, 1959, ili kupokea baadhi ya wakimbizi ambao walitoka Rwanda. Na hiki ninachokizungumzia kinapatikana kwenye Kwenye website ya Umoja wa Mataifa. Ukienda huko utakuta hizi habari ninazozungumza. Walimuomba Roi Baudouin apokee watu au wakimbizi ambao wametoka kwenye vita ya mwami wa Rwanda ambaye alikuwa anaitwa Kigeli. Unaona, waligombana huko, kwa hiyo hiki kikundi cha watu ikabidi kikimbie, kilipokelewa na kwenda kuishi kule eneo la Mulenge. Walipofika kule, kulingana na historia, tunajua kule kulikuwa mwami na mwami alikuwa anaitwa Mwami Lenge. Sasa wao wakidai kwamba kule ndio kwao. Sasa ningelitaka kujua mwami wao ambaye alikuwa pale tangu zamani jina lake nani? Mimi silijui. Na kwenye eneo la ndugu zetu Wabembe wao walikuwa nao na uongozi wao huko. Kama wao ndio wanaweza kutusaidia sisi watu wa ng'ambo ya Uvira kujua huyu mwami wao wa hao ndugu zetu wa Nyamulenge jina lake lilikuwa nani, itakuwa vizuri, kwa sababu ile eneo la mashariki wa Kongo ilikuwa inaongozwa na chini ya uongozi wa Bwami.
Yes.
Sasa na kila kabila ilikuwa na mwami. Ukienda Lwindi kuna mwami pale wa Wanyindu, ukienda Burega unaona kina Kimbirikiti wako huko.
Yes. Aha.
Yaani ile eneo lote linatandwa na mwami. Sasa mimi nimeshashindwa kuelewa huyu mwami wao ni nani. Huenda tukiambiwa huyo mwami ni nani itatusaidia, kwa sababu itamachi na history au na historia ya hilo eneo. Unaona, kwa sababu kuja tu kwenye mitandao na kuanza kutuambia mimi nilikuwa hapa toka 1800 na hauna kitu ambacho kinashindikiza haya madai yako ambacho ni kweli utatuonyesha watu, inakuwa vigumu si kukubali au kuelewa. Sijui kama hicho kimeeleweka hapo.
Kinaeleweka na kusikia vizuri sana. Sasa kwa hiyo baada ya hapo, hiyo ndo tuseme kwamba bana, hiyo ndio historia kuanzia kwenye ile miaka 1800. 1800 ni muda mrefu sana.
Okay, ngoja nikate kidogo na kitu nimesahau hapo.
Aha.
Kwa hiyo kwenye hiyo zoni ya Uvira kuna mwami wa Bavira na kuna mwami wa Muplani ambaye ni mwami wa Wafulero ambaye nakumbuka kipindi fulani alikuwa mwami Ndabagoye.
Aha.
Sawa?
Mwami Ndabagoye.
Na kwenye hiyo mipaka Ndabagoye ya. Na kwenye hiyo mipaka ni madai ambayo mimi sina ushahidi nayo, kwa sababu wakati Kongo iligawanyika mimi nilikuwa sijazaliwa. Inasemekana kwamba kwa hiyo mipaka ilivyotoka kuna baadhi ya Warundi ambao walijikuta ndani ya Kongo, na wale Warundi ambao walijikuta ndani ya Kongo walichukua kabila la Kongo. Inasemekana kwamba wakageuka wakakuwa kwa Wafulero, ikimaanisha walikata mipaka, hakuna mtu ambaye alibakia na jina la ng'ambo ya pili. Unaona, ikimaanisha kama vile kisi wale ambao walikuwa ng'ambo ya Kongo hata kama ni Warundi waligeuka kuwa kabila ya Kongo ambayo ni Wafulero, wakawa Wafulero, right? Tukienda kwenye eneo la Lake Tanganyika, tukienda kule eneo la Pepa, Muliro kule kwenye mpaka na Zambia, kuna watu ambao ni kabila moja, ile kabila inapatikana Kongo na ile kabila inapatikana ng'ambo ya Zambia, na wanaongea lugha moja, lakini hao wanajiita sisi ni Wazambia, Wabemba ni Wabemba, Wabemba wa Kongo na Wabemba wa ng'ambo ya Zambia. Kwa hiyo ikimaanisha mambo ya makabila kugawanyika upande huu na upande huu ni vitu vya zamani, lakini shida ambayo tuko nayo ambayo inaleta vurugu, ambayo naweza nikasema kwa sababu shida hii vita tunaijua, kuna mtu ambaye iko na ajenda yake ya kutaka kuigawanya nchi yetu. Sasa anatumia hawa watu kwa kuleta madai ambayo mimi naweza nikasema kwamba ni uongo, kwa sababu sijapata ushahidi tosha wa mwami wa hili kabila ambaye alikuwepo tangu hicho kipindi cha 1800. Nikipewa uende naweza nikasema ndio, kwa hiyo tubadilishe historia.
Okay, so ni ilikuwa ni muda gani ambayo Kongo ilitambua kwamba hawa watu ni Wakongomani?
Okay, kwa safari ya kwanza ni Rais Mobutu ambaye mwaka wa 72 wakati alikuwa na nani na anaitwa nani, alikuwa anatumika na bwana anaitwa Bisengimana ambaye alikuwa direkta wa kabila ya Mobutu, ndiye ambaye aliweza kusaidia ni wa kutoka kwenye hayo makabila, kwa sababu kama hatukuwa na ubaguzi.
Aha. Okay.
Jifikirie mpaka kuja kupata mtu wa kutoka kwenye hayo watu ambao walikuja kama wakimbizi, akaja kufikia kuwa mpaka sekretari wa kabila ya nani ya rais. Huoni kama ni upendo wa namna gani huu ambao Wakongomani wako nao? Unaona, ni yeye alianza kuzungumzia kuwa watu wake, akasema rais, angalau mimi ninao watu wangu, historia yao naijua vizuri sana, lakini ingelitaka nao wakawa uraia. Ndio pale safari ya kwanza Mobutu alikubali akawapatia uraia.
Lakini Mobutu alipowapa uraia, Mobutu akapata upinzani kutoka wabunge wa maeneo ambayo hao watu walikuwa wanaishi kama wakimbizi. Wakamwambia Mobutu, itakuwaje uweze kupatia watu uraia massivement, watu ambao hawaendani na maeneo ambayo wanaishi?
Yes.
Akasema Kongo, kila kabila la Kongo lina lugha na kila kabila la Kongo wako na clan. Unaona, sasa hawa watu hawana tribi, hawana clan na hawana lugha ya Kongo. Itakuwa kuwaje watu wapatie nani hii nani uraia wa kiumoja wa kundi lote?
Uraia.
Vurugu zikaanza hiyo mwaka wa 72, 73, 74, 75. Hiki kikundi cha watu wakasema da, kweli hawa jamaa wametushika kwenye mtego, tufanye nini? Ndio mzee fulani wao ambaye alikuwa anaitwa Gisaro, ni baba ya huyu Gisaro ambaye ni waziri wa ujenzi na maendeleo, mambo kama vile hayo.
Gisaro.
Unaona, ndiye ambaye akasema okay, kumbe kama ni hivi, akaja kwenye bunge na kusema kwamba hapana, sisi tutaanza kujiita kwenye jina la ile eneo tunaishi. Ndio jina Banyamulenge liliweza kujitokeza kwa safari ya kwanza kwenye bunge la Kongo, kulingana na kile ambacho mimi ninajua na unaweza kuverify hizi information.
So kwa hiyo ndo akaenda kutafuta, so kwa hiyo ndo pale tulipata sana ni
Hiyo ndio tulipata na jina la Wanyamulenge kwa safari ya kwanza. Lakini hata hivyo akapigwa vita kuanzia mwaka wa 75 mpaka mwaka wa 80 wakati wa Conference Nationale.
yes.
Kwa hiyo Conference Nationale mambo yakazungumziwa kuhusu matatizo ya Kongo. Ikaonekana kwamba hili kitu ambalo rais alifanya alikifanya kinyume na sheria. Kwa jinsi rais alikifanya kinyume na sheria, ilimbidi rais aweze kutengua maamuzi yake ambayo alikuwa alichukua mwaka ule kuwapatia uraia. Akasema hivi, nationalite itaanza kuchukuliwa individual, yaani kila mtu ana haki ya kuja kwenye serikali na kuweza kuomba uraia wa nchi hii. Unaona, kwa hiyo hiyo kitu ikatenguliwa, na kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuomba uraia peke yao, wanajulikana maeneo ya Kongo. Kuna watu ambao tunajua Uvira, tuko na wale watu ambao waliweza kuomba uraia peke yao. Unaona, hiyo ndio jinsi ilivyokuwa. Lakini kilichokuwa kinafanywa, majirani zetu walikuwa na watch very careful. Unaona, hizi mbombe zote zinazoendelea, na wako wanapanga njama fulani ambayo tutakuja kuiongelea hapo mbele.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya Mobutu kutengua hicho kitu, ilifika tena muda labda rais mwingine tena alikuja tena kuwapatia uraia wa jumla, au ndio hivyo iliendelea mpaka leo?
Ndio sasa hapo ndipo pale sasa siasa ya nje ambayo ilikuwa inasapotiwa na maadui wa Kongo ambao wako na wivu kuhusu maliasili za Kongo, wakaanza kupanga mbinu za jinsi ya kuja kuipiganisha Kongo, na wakaanza kutafuta baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuwa kama visingizio vya kuweza kujustify hiyo vurugu yao ambao wanapanga kwa ajili ya nchi yetu. Katika kipindi hicho kulikuwa ukimya tangu hiyo 1981 82 mpaka wakati tulikuja kuona tu matokeo 1992. Vijana ambao tulikuwa tunasoma nao shule pamoja wa hii kikundi cha hawa watu ambao ni Wanyamulenge wameanza kutoka ndani ya Kongo. Tunauliza wazazi, rafiki yangu ameenda wapi? Oh, ameenda shule Uganda. Unaona, ameenda shule Uganda. Oh, okay. Unaona, wakatoka toka wengi sana. Kufika 1992 kumwisho 1993, wakati wa vita ya Burundi, wazazi nao wakaanza kuwafuata, waliondoka wote kutoka hayo maeneo yetu na kwenda Uganda. Sisi hatukujua ni kipi kinaendelea.
Yes.
Unaona, sasa tulikuja kujua ni kipi kinaendelea 1996, wakati wale ambao tulikuwa tunasoma nao, wakati vita inaingia, vita ya nani ya AFDL, wakati iliingia, tunakuta huyu jamaa tulikuwa tunasoma naye, sasa wanakuja wakiwa na hali mbaya. Kama ulikuwa na muonea kwenye shule, wewe wako unaishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndio vita jinsi ilivyoanza. Lakini sasa hiyo ndio imetufikisha sasa kuhusu chanzo cha vita. Na mimi ndugu zangu ambao ni Wanyamulenge, mimi siko adui yenu. Kile naongelea ni historia ya nchi yetu kwa sababu naijua.
Na mimi sina na shida ya wewe kuwa Mkongomani au kutoka Mkongomani, lakini nazungumzia ni historia ya nchi yangu, kwa sababu tumeishi pamoja kwa muda mrefu, tumesoma pamoja, tumefanya mambo mengi, tumeoana. Kwa hiyo hatuna maana ya ukabila. Mimi siko mtu wa ukabila na sizungumzii mambo ya ukabila, lakini nazungumzia ukweli halisi, kwa sababu kama mimi siuzungumzii, mimi ambaye naujua, ni nani atauzungumzia?
Yes.
Kwa sababu na nyinyi kule mnauzungumzia kivyenyu, unaona. Kwa hiyo mimi nina haki ya kuzungumza. Kwa hiyo kama sizungumzi, sijui nani mwingine atakayekuja kuzungumzia historia yangu mimi. Hiyo ni historia yangu kwa sababu niliishi, na ndio maana ninajisikia fieri ya kuweza kuizungumzia. Habari ilikuwa hivi. Na mimi nataka ni toe pole kwa sababu ngambo zote watu wamekufa ni wengi sana. Na hakuna sababu ya kuendelea kupoteza damu za watu kwa faida za watu wengine. Historia ya ukweli kuhusu Mzee Kabila kuja ni hii. Mzee Kabila hajaanzisha uasi kama jinsi watu leo kwenye wanasema Mzee Kabila ndio alikuja nao watu. Hapana, Mzee Kabila hajakuja na hao watu, kwa sababu haya ni maneno ya Mzee Kabila peke yake. Alipofika Uvira mwaka wa 1996, watu ambao wanatoka hayo maeneo wanajua, tulikuwa pale juu kwenye kanisa ya kiwanja ya Kumwanga pale. Mzee alituambia, mimi niko peke yangu na sina jeshi, nahitaji jeshi. Mzee aliambia wazee wenzake pale ambao alikutana nao, aliwaambia mimi nimeingizwa kwenye hii deal. Hii deal ilikuwa tayari imeshawiva, lakini mimi nikaja kuitwa tu niwe msemaji wa hiki kikundi.
Okay, ngoja tumsikilize kwanza hapo kidogo hapo.
Kabila était un petit joueur. Il vivait de larcin. Il se faisait de l'argent en exploitant illégalement des mines d'or. Il persuadait les Chinois ou d'autres qu'il menait une révolution pour leur soutirer un peu d'argent.
Je pensais qu'il avait un potentiel, car il s'opposait à Mobutu depuis très longtemps. Et en plus, il était du Katanga, de l'est du Zaïre. Il parlait Swahili. Kabila parlait très bien notre langue, mais on savait aussi que c'était un piètre organisateur. Il n'avait jamais réussi à s'organiser contre Mobutu. J'ai accepté de le présenter à Kagame. Pourquoi? Parce que le Rwanda avait de sérieux problèmes avec Mobutu. J'ai donc demandé à Innocent Bisangwa de l'amener au Rwanda pour le présenter à Kagame.
Je l'ai conduit à Kigali. Je savais où aller. Je connaissais le bureau du vice-président et les gens qui travaillaient avec lui. J'ai vu Kagame et je lui ai parlé de Kabila. Il ne le connaissait pas du tout.
Je ne me souviens de rien qui m'ait frappé à son propos. De toute façon, il fallait faire avec la situation et avec les Zaïrois. Disons qu'un accident de l'histoire nous a fait tomber sur Kabila.
Mais seul, Kabila n'est pas un alibi suffisant pour servir de couverture à l'intervention rwandaise. Parallèlement, trois autres opposants à Mobutu sont contactés, dont Deogracias Bugera, un Tutsi zaïrois du Nord Kivu, créateur dans les années 1990 de l'Alliance démocratique populaire. Autour de Kabila, ces hommes vont former l'AFDL, l'Alliance démocratique pour la libération du Congo, une organisation d'opposants à Mobutu, mais dirigée en sous-main par les Rwandais.
Toute l'idée était de réunir tous ces Zaïrois qui venaient d'endroits différents, avec des histoires différentes, et de trouver un moyen qu'ils fassent cause commune. On voulait essayer de les...
Okay, nafikiri nimemsikiliza vya kutosha na watazamaji pia nao wamemsikiliza vya kutosha. Nilikuwa naangalia kile ambacho Kagame alijibu na Museveni alijibu. Nafikiri vinaendana sana na story ambayo uko unatupatia hapa.
Vema kabisa, nimeshukuru sana kwa kuweza kubring up hiyo kitu, kwa sababu unajua watu wengi wanakuwa wanalalamika, anasema uongo, anasema uongo. Hiyo ni documentary ambayo inaongelea wazi jinsi mzee Kabila hajapanga deal. Museveni amesema wazi jinsi walikuwa wanatafuta kuvertir, wakatafuta mtu ambaye wataleta kama kibaraka. Unaona, kwa hiyo walimleta mzee na kulingana na documentary anasema kama wakaona kama mzee peke yake hatoshi, ndio waleta nani Babugera bale, unaona, na watu wengine wengine wakawaingiza ili kuweza kujustify sababu ya aggression yao, ya uvamizi wao kwa nchi ya Kongo. Kwa hiyo wakati ndugu zangu Wanyamulenge wanakuja wanasema kwamba kama hamtufanyi hivi na hivi vita haitaisha, no, Hii vita haiko vita ya Wanyamulenge, ni vita ya ndugu zetu wa Occidental, mabeberu ndio wanatumika na Museveni pamoja na Kagame kwa maslahi yao ili kuweza kuiba mali ya Kongo. Unaona, na dili ilikuwa ni Occidental walikuja wakaletea hao wazee wawili, unaona hizo habari. Hao wazee wale wakajikuta oh, wako na interest kwa sababu nchi zao ni nchi ambazo hazina, sio maskini vile, lakini wakaona, unajua hata uwe na pesa, mtu akasema nitakuongezea zaidi, nani anaweza akakataa?
Yes.
Kwa hiyo waliona kuna faida fulani ambazo watapata mle ndani.
Hakuna.
Kagame alikuwa na ajenda yake ya kutaka kuchukua Kivu zote mbili kuziongeza kwa Rwanda. Unaona, akasema kumbe hii ni opportunity nzuri ambayo napata kupitia hawa wazungu ya mimi kufanya nini, kuteka hicho kitu. Unaona, sasa
Hivi kuna namna brother unaweza ukaunganisha historia vizuri kwa kugusia pia mauaji ya genocide, hiyo mauaji ya kimbari ambayo ilitokeaga Rwanda. Kwa sababu kuna story moja nilikuwa naisoma sehemu wanaongea jinsi gani hizo zile silaha zilitoka sijui Sudan ndio kulikuwa yale mauaji na ni vita ambavyo vilishinda Marekani au ilikuwa ni wapi? Somalia?
Sudani kulikuwa vita ya Darfur ambayo ilichukua miaka mingi sana. Somalia vile vile kulikuwa vita ambayo ilichukua miaka mingi sana, lakini
Yeah, kwa sababu nimesikia kati ya zile nchi mbili kuna nchi moja ambayo Marekani ilitumwa kwa ajili ya kwenda kupigana, lakini mwisho siku wakashindwa kwa sababu Gaddafi alikuwa ameingiza propaganda pale ya kuambia wananchi kwamba bana, mkiwaacha wale watu waendelee kuwa pale nchi yenu itageuzwa kuwa ya Kikristo na wakati ni nchi yenu ni ya Kiislamu. Kwa hiyo na wananchi nini wote wakapewa silaha wakaanza kupigana, Marekani wakashindwa hiyo vita. Sasa walivyoondoka wakawa wameziacha zile silaha pale, na baada ya ugomvi ambao ulikuja kutokea Rwanda, baada ya Marekani kuomba msaada kwamba waende kutoa msaada Afrika kwa ajili ya mauaji ambayo yanatokea Rwanda, walikataa wakasema bana, haiwezekani. Kama ni hivyo labda wapatie zile silaha ambazo zilikuwa zinawasaidia ile nchi pale, ndio waende zikawasaidia kwa ajili ya kutetea wao wenyewe kwa wenyewe. Je, kuna linalohusiana kwanza tukianza kule alafu ndio tuje kuingiza mpaka Kongo, au itakuwa tutakuwa tumeenda mbali sana?
nafikiri tutakuwa tumeenda mbali sana. Na cha pili, mimi si Mnyarwanda ili niweze kuongelea kuhusu habari za Rwanda sana, lakini kile ambacho ninaweza kuzungumzia ambacho kiko na ushahidi, kwa sababu sipendi kuzungumzia mambo ambayo sina ushahidi nayo, lakini kitu ambacho najua na sote tunajua ni kwamba ndio Wamarekani tuliwaona walikuwa Somalia, na dunia nzima inajua kwamba Marekani walishindwa vita Somalia, walikimbia.
Yes. Kabisa ya.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinajulikana.
Yes.
Kuhusu silaha zilitoka wapi, siwezi kuwa kabisa na uhakika au kuzungumzia hilo jambo kwa sababu sina experience nalo, lakini nitazungumzia vile ambavyo niko na experience nikiunganisha sababu ya mzee wetu Laurent Kabila sasa, ile kazi ambayo alifanya. Nikisema kwamba mzee Kabila ni wa kupongezewa. Kwa sababu gani?
Yes.
Huyu msosi wa hii vitu ulikuwa umepigwa tayari, umeiva tayari kupakuliwa kwenye sahani na watu waanze kuenjoy, unaona.
Okay.
Lakini mzee akaitwa tu, unaona, mzee akaangalia akasema, da, mbona na mimi watu wangu wanahusika na watu wangu watakuwa waathirika wakubwa sana kwenye hii vita. Ndio pale mzee alikuja nao, na kama jinsi unajua, alianza kutuambia sisi wananchi wa Kongo kwa malugha zetu za asili ambazo watu wengine wasikii, kusema kwamba bana, mimi hawa watu nimekuja nao, lakini wana siasa mbaya kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo mnipe watoto waingie jeshini ili nione kama ninaweza kugeuza hii mission ambayo wako nayo niweze kuitia ili tuweze kusaidia nchi yetu. Na mzee Kabila hakuwa ni yeye ambaye alikuwa anapangwa kuwa rais wa Kongo, hapana. Unaona, kulikuwa jamaa alikuwa anaitwa Kisasu Ngandu, ndio kwanza alikuwa boss wa mzee Kabila, lakini Kisasu Ngandu aliweza kuuliwa kwenye maeneo ya kambi ya Mugunga, Nord Kivu, pale nje kidogo ya Goma.
Kisasu Ngandu.
Walimpiga masasi kwa sababu walijua kwamba da, huyu jamaa, walianza kuona suspect wakati wameingia kwenye uwanja wa mapambano, unaona, wakina watu
Ndoa jina lake ndefu ni Andre Kisase Ngandu.
ndio ya unaona, walikuwa na kina Adolfo Nusumba, wote wale walikuwa kwenye kikundi kimoja, lakini mzee Kabila aliwacheza karata. Na leo kama Kongo, hata leo tunazungumza kidogo, tuko tunazungumza haya ni kwa sababu mzee Kabila alifanya kazi kubwa sana. Walipofika Lubumbashi akaikaa pale, walipoenda wakashika Kinshasa, yeye akajitangaza kuwa rais wa Kongo, na baadaye hapo waliweza kumwambia mzee, hii haikukuwa ndio kusudi letu, Ndio maana James Kabarebe ambaye ni Mnyarwanda 100% akawa chef d'etat major akiongoza majeshi, wakiujua kwamba huyu, unaona, very soon tutafanya nini, tutaweza kumuondoa na kuitawala Kongo kama jinsi walivyofanya Rwanda wakati walipoingia, walimtia Pasteur Bizimungu kuwa rais, alafu baadaye miaka 5 baadaye Kagame akaja akatake over, kwa sababu ndio plani ilikuwa hiyo hiyo same same ya Kongo, lakini Kongo haikuwezekana kwa sababu mzee tayari watoto wetu walikuwa wameingia kwenye jeshi na wameshakuwa wengi, na msaada ambao alikuwa ameandaa tayari backup yake kutoka Zimbabwe, Namibia na Angola. Unaona, akatangaza siku moja kusema kwamba aisee, kama jinsi mnavyojua kweli mlikuja kama kunisaidia vita, lakini sasa muda umeenea kwa nyinyi wamercenary kurudia kwenyu, mtuachie nchi yetu. Najua mliona kitu kilitokea, vita ilitokea na mambo yakaendelea. Sasa hilo ndio shida ambalo mimi binafsi naweza nikasema kwa viongozi ambao walikuja sasa baada ya mzee Kabila kufa, hawaongei na raia ukweli ili raia isaidie, kwa sababu hii vita hii ni vita ambayo inaathiri raia, na raia kama hawajui uhalisi au ukweli wa mambo, inakuwa vigumu raia kushindikiza rais. Unaona, leo tunasikia kuna mikataba ambayo rais wetu alifanya, lakini sasa ukimya unapita na watu tunashindwa kuelewa tutasaidia kivipi.
Sawa. Okay, so bado hatujafika kwenye mikataba. Bado tena nataka tena nikurudishe hapo hapo tu. Yaani bado hapo hapo kuna vitu vingi ambavyo inabidi utugusie gusie kidogo brother. Swala la Rwanda na Uganda kuja kuingia Congo. Tunajua sote ni kwa sababu ya kuja kupora mali ya Congo. Si ndio hivyo brother?
Hapana, sio hivyo. Kuna vitu viwili, kuna vitu viwili hapo.
Okay. Aha.
Kitu cha kwanza kenye tujue sisi wote tunajua Kongo ina zaidi ya watu milioni 120.
Yes. Yes, milioni 120.
Rwanda karibu hivi, kwa sababu sasa ilifanyishwa zamani ilikuwa milioni 100. Unaona, Rwanda ina watu milioni 15.
Yes.
Sawa. Uganda sina namba kamili na siwezi kuchunguza kwa sababu niko kazini, niko naendesha. Unaona? Kwa hiyo na siwazi kama inafika nani milioni 25,000. Haina. Sasa ikionyesha kwamba Rwanda peke yake na Uganda peke yake hawana uwezo wa kugombanisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, never ever. Lakini kwa kuwa mabeberu waliwapa deal, wakamwambia sisi tunahitaji mali asili ya Kongo na tunataka nyinyi mtushindikize kwenda kuiba mali asili ya Kongo. Wakasema oh, hii ni deal nzuri, na sisi tuna ajenda zetu ambazo tuko nazo kwa ajili ya ile nchi.
Okay.
Tutakubali nyinyi muibe, tugawanye mali, lakini na sisi mtusaidie kwa hizi ajenda zetu ambazo tuko nazo. Sasa ajenda ni gani?
Aha.
Ajenda ndiyo hii ambayo iko verifiable. Rwanda inadai kwamba Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini ya maeneo ambayo ilikuwa ya nchi ya Rwanda. Sasa mimi nauliza ndugu zangu wa Rwanda swali, mtuonyeshe map ya zamani ambayo inaonyesha jinsi hizo Kivu mbili ziliwahi kuwa chini ya uongozi wa Rwanda. Mkionyesha, nitakuja kwenye media na kuomba msamaha na kutengua hivi ambavyo niko nazungumza. Na sisi Wakongomani tuna map ambayo tunaweza kuonyesha ya tangu 1800, ya tangu nchi wakati nchi imetambuliwa kuwa nchi ikagawanyika, map iko. Kinyume na hiyo, map yetu ya kwanza, Gisenyi ilikuwa Kongo, Cyangugu ilikuwa Kongo, eneo ya Rubavu ilikuwa Kongo, lakini wakati wa Wajerumani wakaomba mtawala wa Kongo ambaye alikuwa Rwabu ndio kusema hapana, inaweza kuwa vizuri zaidi tusaidie ili tusogee mpaka kwenye Lake Kivu. Ndio hiyo mapu ikarekebishwa, kumaanisha kwamba Kongo ina mapu mbili. Mapu ya kwanza ni eneo ya Gisenyi, Cyangugu, Rubavu, yote iko kwenye sehemu ya Kongo. Na mapu ya pili ni sasa mapu ambayo iliyopo sasa, ambayo inaonyesha sasa gisi mpaka wa sasa ambao tuko nao. So Kongo we have something to offer kwa dunia kuwaonyesha, kujustify mipaka yetu.
Naona nani
Lakini hayo madai ya Rwanda hayapo. Kwa hiyo tunahitaji watuonyeshe hiyo mapu yao ya Kivu zote mbili kuwa kwao, na Uganda nao watuonyeshe kudai kwamba sasa hivi mtoto wa Museveni amedai kwamba Ile eneo la Ituri lilikuwa Uganda, ndugu zetu Waganda.
aha.
Tupeni map, tupe map, tuonyeshe, tu convince na fact, sio just kuja kutuambia vitu maneno matupu ambayo hayana kitu. Hata Wakristo wakiwa na matatizo yao wanakuwa wanajirefea kwenye Bible. Sasa kwa nini na nyinyi mtu hamna hata reference ya kitu chochote kile? Ni maneno matupu. Hii ni vurugu ambayo inatuumiza sana na tumechoka na vurugu. Sisi ni watu wa moja, sisi ni watu wa moja, tunahitaji kuishi kwa amani.